Afikirie message nataka kuambia wananchi ni gani, na create melody yake yeye mwenyewe, anaona kama ni kazi ngumu.
Yeah. Yeah.
So mimi ninaweza, wimbo inaweza kunikujia na pia ninaweza kuandika wimbo na ninaweza kucreate my own melody na niweke kwa maneno ile nimeandika na ikuwe ni wimbo.
Oh, so yes.
Na before
Oh, that is good.
ni record lazima niifanyie mazoezi, lazima niite wasanii wenzangu wakuje pia wasikilize.
Eh, eh.
Yaani ile kitu yenye haina uoga. Sifanye haraka kwa sababu fulani atasema ni yake.
Hello guys, welcome to Vincent Muli YouTube channel. Of course, this is one of the leading and amazing show, not only in Kenya but also in Africa. And guys, guess what? Tuko wapi? Tuko Punchline Studios. Tumepatana msanii fulani anaitwaje? Anaitwa Sila wa Sila. We are going to have a conversation with him and know more about him. Tujue kwa nini amequit kidogo kwa mziki. So, ni haje?
Poa sana.
Unakuita aje?
Mimi naitwa Silvanus Opaka, majina ya usanii ni Sila wa Sila.
Sila wa Sila.
Yeah,
Thank you for meeting and I appreciate for your time.
thank you.
Yes.
Yeah.
So, question number one. Tumeona mziki yako pale YouTube pia ni kali sana, si ndio? So tunataka tujue ulianza aje usanii first of all?
Hii usanii ni talent.
Yeah.
Usanii ni talent, na hii usanii ikikuingia kama talent unaweza enda mbali sana.
Yeah.
Lakini sasa pia hii usanii tulikuja tukaifanya kama biashara.
Yeah.
So usanii iliniingia kama talent, na nikiwa mdogo nilikuwa hata nikiwa nikifanya mambo yangu ya nyumbani pale kidogo kidogo, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuimba.
Sasa ulianza usanii in which year? Do you remember?
Ndio watu wajue sasa mimi ni msanii ni mwaka wa 1996.
Yes. 1996.
1996 ni sasa watu walianza kujua kumbe huyu ni msanii. Manake wakati huo ndio nilikuwa ninaweza kupiga hii sukuti vizuri na nikaenda kwa sherehe, nikaitwa, nikatumbuiza watu sherehe mbalimbali zile local za nyumbani kabla nianze kufanya recording.
Yeah. Yes. So nikuulize aje, do you remember your first song?
Wimbo yangu ya kwanza nilirekodi katika lugha ya Kiswahili.
In which year?
Ilikuwa wakati kurekodi ilikuwa 2000.
Yeah. 2000.
Yes.
Do you remember the chorus part?
Ninalia sana mama, matatizo kwangu yamezidi, ninashindwa mimi nifanye nini ili niwe kama wenzangu oh. Na ilikuwa ni wimbo ambao ulikuwa unaniguza sana moyoni.
Yeah.
Yeah.
Ninalia sana mama.
Nalia sana, sijui nifanye nini ndio nikuwe kama wenzangu.
Yes. Yes.
Matatizo ilikuwa imezidi kweli.
Yeah. So, we want to know whether are you facing challenges in this music life?
Yes, of course. Challenges katika industry ziko nyingi.
Yeah.
Manake wewe utakaa chini, utafanya utunzi wako ya wimbo na utapeleka studio, utarecord.
Yeah.
After umetoka studio, especially hapo nyuma nyuma, wakati tumekuwa tukiuza compact na CD, zile challenges tumekuwa tukikutana nazo sana ni producers wamekuwa wakilipa wasanii pesa kidogo, wanabaki na mali, wanabaki na kamba, tulikuwa naita master.
Yes. Mm. Oh. Yeah.
So unapata wewe msanii ile yenye umepewa siku hiyo utakula siku mbili tatu, sasa imeisha.
Yeah.
Alafu utapata wakati tulikuwa tunapata opportunity ya kujisimamia wewe mwenyewe, kama mimi nilikuwa na production yangu ilikuwa inaitwa Sila wa Sila Production.
Yeah.
Utapata niko na production yangu, lakini kule nje watu wametengeneza piracy zimekuwa nyingi.
Yeah.
So wewe ukienda kuuza yako original, unapata kuna mwingine pale alishauza ile yake piracy na amepata pesa, so wewe unatokako bure.
Anatumia the same same song yako.
The same iye kazi yake wakati amechukua kwako kanda moja, anaenda na reprint, ana reprint kwa mashini zinatoka mingi, so ametumia ile moja kwenda kureprint zingine mingi afanyie biashara, na unapata yeye anafanya biashara sababu yeye anauza pesa kidogo na wewe unauza kidogo juu sababu ni original.
Eh. Oh. Yes. Yeah. Yeah.
So hizo ni challenges tumekuwa tukipitia, na hata challenges kwenye muziki yenyewe bado ziko.
Yes. Yes.
Unapata wasanii wakati tunaenda kuimba, nikiwa mimi na wenzangu, Wale wengine wanafikiria sasa wakishaenda kuimba na wewe kwa studio, inatakikana muwe mnagawana ile mazao katikati, ambapo sio hivyo, kwa sababu umetumia pesa zako, wewe ndio mtunzi, wewe ndio arranger, wewe ndio trainee, you are like everything.
Yeah. Yeah. Everything.
Kazi yao wamefanya backup, of which you need to maintain them in a way that utakuwa unawaandikia kitu kidogo wapate royalties katika society zetu za muziki.
Yeah.
Lakini kama hajakuwa member, hawezi pia tarajia ile royalty kupata, sababu lazima kuwe member ndio aweze kutarajia vitu kama hizo za royalties.
Yes.
Na wengi walikuwa wameziba masikio.
Yes.
Yes, wengi walikuwa wameziba masikio, hawakuwa wanataka kuelezewa kwamba register hapa ndio uweze kupata hii.
Yeah.
So ukimwambia register hapa, anakataa. So hiyo ndio kuziba masikio.
Yes.
Na wakati nafika wakati wa royalties, unapata yule member ndiye anapewa na yule ambaye si member hajulikani atatolewa wapi ndiye apewe.
Okay, moving on swiftly, yeah.
Yes.
Kuna wale wasanii wanasemanga pale online, wanasema maybe ngoma zao wakilala zinakuwakujia. Kuna wengine wanakaa chini wanaandika. Je, uko kwa category gani?
Talent kama uko nayo ya muziki, unaweza compose muziki from nowhere.
Yeah. Yeah.
Hata vile niko hapa hivi naweza compose muziki kwako na nikaingia kwa mashini hapa nikarekodi, sababu ni talent niko nayo.
Yeah. Yes.
Na wale ambao wanaandika muziki bado ni wasanii, lakini kuna categories za kuandika kama ile muziki ya doremi ya shule ya kawaida, na kuna mwingine anaweza andika maneno na ashindwe kuweka melody, inabidi akopi melody ya mtu mwingine yenye alisikia wimbo ya mtu mwingine aweke, ndio sasa awe ametengeneza wimbo.
Yes. Yes.
Ndio maanake unasikia sasa wasanii wengine wana complain, fulani ameimba wimbo kama yangu, fulani ameimba wimbo kama yangu, na wengi wako hivyo, sababu ukiangalia hizi nyimbo karibu zote zinaenda kufanana.
Of course.
So mtu hawezi kukaa chini vizuri afikirie message inataka kuambia wananchi ni gani, na create melody yake yeye mwenyewe, anaona kama ni kazi ngumu.
Yeah.
So mimi ninaweza, wimbo inaweza kunikujia na pia ninaweza kuandika wimbo na ninaweza kucreate my own melody na niweke kwa maneno ile nimeandika na ikuwe ni wimbo.
Oh, so yes.
Na before
Oh, that is good.
ni record lazima niifanyie mazoezi, lazima niite wasanii wenzangu wakuje pia wasikilize. Yaani ile kitu yenye haina uoga. Sifanye haraka kwa sababu fulani atasema ni yake. Ni kitu inaenda taratibu, pole pole, pole pole ndio ikikuja kutoka.
Yes, pole pole.
Unaona kama hiyo wimbo ya Maadui, ndinenda maadui khandi na balina, hiyo bado sijatoa na ni wimbo nimeanza kurekodi mwezi wa 7.
So tukuja hapo kwa nyimbo, kitu ya kwanza tunataka tusikie your latest song yenye umeposti tu juzi juzi, tunataka uguzie kidogo chorus part, tusikie iko vipi.
Yes, yes. Hiyo wimbo nimefanya remix ya wimbo yangu ya kitambo kidogo.
Yes. Yes.
Hiyo nilirekodi mwaka wa 2001. Kanara 2001, yeah, ndio ni wakati nilirekodi hiyo wimbo ya Kokanara.
2001. Wapi?
Hiyo tulirekodi Limax Studio hapa Nairobi.
Oh. Yes.
Kanara yako Kanara, Kanara yako Kanara, yako Kanara, omundu ayanzwa nali nesindu. Hiyo ni message ambayo inakujia wananchi kwamba ni mambo ya kawaida, yamezoea.
Yes. Yes.
Mtu anapendwa kama ako na kitu, na kama hauna kitu unaonekana kama wewe ni bure. Hata kupata njugu kwa barabara you need money. Hata ukitaka kupata mwanamke unahitaji pesa, sababu utapeleka mahari. So ni ujumbe wa aina hiyo.
Yes. So are we expecting a new song soon?
Ya, hii mwezi wa 11 kuna wimbo ambayo nilikuwa nimerekodi pia,
Yes.
hiyo ya Maadui, ninakuja kuiweka kwa soko nikingojea video ninaweza kuitoa wakati gani, sababu video pia inahitaji gharama na lazima nijipange sawa sawa.
Yeah, of course.
Yeah.
So Najua uko na mafans pale TikTok, pale YouTube and in each and every social media platform.
Yes.
So what message can you send to them?
Message ile naweza tuma kwa mashabiki wote wale ambao wananisikiliza. Kwanza kabisa kwa wale wote ambao walikuwa wamejua ama wanafikiria kwamba nilitoka kwa industry, nataka niwaambie kwamba muziki haina retirement.
Yeah.
Muziki ni kazi ambayo utaifanya hadi kukufa kwako, sababu ni kazi umejiajiri wewe mwenyewe.
Yes. Yes.
So mimi nilichukua tu break kidogo, na kwa sababu ya mambo mbili tatu, na ndio nimekuja nimeingia kwa system yenye iko saa hii ambayo ni digital.
Yes.
So niko tayari kuwapatia vibao kama kawaida, na pia niko tayari kuendelea kuwatumbuiza kwa sherehe mbalimbali kama kawaida.
Yes. Yes.
Alafu pia na nyinyi kama mashabiki mujitokeze kunisupport, mjitokeze kunisupport kule YouTube, mnisupport kule TikTok na chaneli zingine ambazo zenye ziko saa hii ambazo zinawekwa muziki wetu, tunaziita digital systems.
Yes.
Yeah, mjitokeze kwa wingi, mnisupport so that we can move on.
Yes.
Yeah.
So kuna wale wasanii wadogo wenye wana grow and of course wako na zile challenge wana face, ndio?
Yeah.
So what message can you send to them? Kama wewe kama mtu umekaa kwa hii industry sana, utawaambiaje?
Kitu cha kwanza nitawaambia kwamba industry ni kubwa, wasanii tuko wachache.
Yes.
We need them.
Yes.
After mimi kuna msanii lazima inatakana replace hii nafasi yangu.
Yes.
So kila kitu ukifanya lazima ukuwe na uvumilivu. Na kitu muhimu ni kwamba wakati unatunga wimbo, jaribu kufikiria message ambayo mtu akisikiliza anatamani kurudia tena.
Yes. Yes. Yes.
Sababu ukiimba wimbo, kuna mzee mwingine tulikuwa tunapiga na yeye story akaniambia kuna wimbo ikiimba kwa nyumba kama alikuwa ako amekaa na familia yake, anatoa simu hata kama mtu hajampigia, anamwambia nani, rudisha hiyo TV chini ama redio chini, nataka kuongea kwa simu, na hakuna simu anaongea nayo, kumaanisha hiyo wimbo anaiona hawezi kusikiliza akiwa na mama kwa nyumba.
Yes.
So tukipeana kwa ulimwengu, sababu hii message si ati unapeana leo peke yake, ni message itakuweko leo, kesho na miaka milioni 1 huko mbele.
Yes. Inakuja. Yes.
So lazima tufikirie message, tupeane message ambayo ni nzuri, na pia kuna wale wanapenda kusikiliza mdundo, na pia tuwachezee mdundo mzuri ile wanaweza furahia, na tukue wavumilivu.
Yes. Yeah.
Muziki inalipa, muziki ni kazi.
Inalipa.
Yes.
So tukimalizia, just give out your handles pale tunaweza kupata TikTok umejitaji, Facebook, YouTube and in each and every.
Kwanza kabisa yangu iko kwa bio.
Yes.
Ukitaka kunipata upande wa entertainment niko na manager.
Yes.
Ukinipigia simu naweza kurefer kwa manager, na pia niko na red card.
So uko na manager?
Yes, na niko na red card inaweza kukutumia na utapata pale namba ya manager na email yake.
Yes.
Mi mwenyewe ukitaka kunipata napatikana hapa Punchline Studio Nairobi, na pia tunafungua branch ingine kule Luanda hivi karibuni.
Yes. Yes.
So Sila wa Sila Official, hiyo ndio channel yangu ya YouTube, na pia ukienda TikTok ni hiyo Sila wa Sila Official.
Yes.
Yeah.
So thank you for your time. Appreciate so much and I would like to meet you again.
Karibu.
Yes. So guys, kindly go check to Sila wa Sila Official pale YouTube. Make sure that you subscribe, you like and share, you comment manze. Thank you for your time. See you on my next video.